Bwana Yesu asifiwe. Namrudishia Mungu shukurani kwa kunipa nafasi hii, kwa maana si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Peke yangu sitaweza, bali nikiwa na Yesu nitayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu ni "When God's call, every dead things come back to life." Bwana asifiwe. Wakati ambapo Mungu anaita, kila kilichokufa kinarejea kwa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwa Biblia, tunaangalia Lazaro ambaye alikuwa rafiki wa Yesu. Hata pia madada zake walikuwa rafiki wa Yesu wa kiti cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo Lazaro aligonjeka, akagonjeka, akakufa, Yesu hiyo habari ilimfikia, akakaa siku 2 baadaye ndiye akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Yesu alienda pale, watu walisema ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kingine ambacho inaweza tendeka juu yake. Lazaro ashakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alijua yeye ndiyo mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mahali kutoka Bethany mpaka Jerusalem ilikuwa 2 miles. Penye Yesu alikuwa, umbali yenye Yesu alikuwa na penye Lazaro alikuwa, ilikuwa 2 miles. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo tunakuja tunagundua ya kwamba hata ukiwa rafiki ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe, hata rafiki ya Yesu alikuwa mgonjwa na rafiki ya Yesu aliwekwa kaburini. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo tunapata katika John 11 1 to 41, ukisoma yote 44 1 to 44, ukisoma hiyo John 1 11 1 to 44 utapata hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya wakati hatutaweza kusoma yote, tutakuwa tunasoma parts. Bwana Yesu asifiwe. Delay, point number 1, the delay is not denial. Bwana asifiwe. Kucheleweshwa sio kukataliwa. Bwana asifiwe. Ukicheleweshwa si kwamba imekataa, imekuwa imekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni John 11:6. Inasema, yet when he heard that Lazarus was sick, he stayed there. He stayed where he was 2 more days. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Yesu alikuwa, alikaa 2 days baada ya kusikia kwamba Lazaro ni mgonjwa. Na Lazaro, Yesu, watu walikuwa wanajua kwamba Yesu akifika Lazaro atapona. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro akakufa, baada ya siku 2 ndio Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Jesus loved Lazarus but he didn't rush. Bwana asifiwe. Yesu anatupenda lakini hawezi fanya vitu kwa haraka. Hawezi fanya vitu kwa speed ambayo wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atangoja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. God's delay is for great glory. Yaani wakati ambapo Mungu Yesu alichelewa kwenda kuona Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alichelewa hadi Lazaro akakufa. Lazaro akawekwa kaburini kwa siku 4. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akafika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kufika mahali pale, alifika na akauliza mmemweka wapi Lazaro? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kufufua Lazaro, utukufu ulimrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If Jesus came on day 1, people will say he was just sick. Bwana asifiwe. Kama Yesu angekuja kwa hiyo siku ya kwanza, watu wangesema Lazaro alikuwa tu mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. On day 4, everything new, everyone, Kila mtu alijua kwamba Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe. But Mungu peke yake ndiye alijua kwamba Lazaro hajakufa. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kitu ambayo wewe unaona kwamba hiyo kitu ambayo imekushinda, unaona ya kwamba umelemewa, unasema ya kwamba hii sitaweza, hii sitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2, Jesus wept. Jesus wept, but he also worked. He also worked. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alilia, lakini baada ya kulia bado alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kulia akafufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. John 11:35 38. John 11:35, John 11:38 to 39. Bwana asifiwe. Jesus wept. Alifeel hiyo uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu anatusikilia uchungu, akiona kwamba unapotea, akiona kwamba umefinyika, Mungu anasikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. But he didn't stop. He didn't stop at tears. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakukwama kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufika mahali pale Yesu akalia. Hakukwama hapo kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Hakukwama hapo. Aliendelea akasema, he moved to the tomb. Akaenda kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kufika akalia, akaenda kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwa kaburi, alikuwa anaenda kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana watu walikuwa wanajua Lazaro amekufa, lakini Mungu peke yake ndiye alikuwa anajua Lazaro bado ako mzima. Bwana Yesu asifiwe. So God's sympathy, and he also solve he bring you to he bring him your tears and your problem. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia huruma. Aliona huruma kwa Lazaro. Alisikia hiyo huruma juu ya Lazaro. Aliona huruma kwa maana Lazaro amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisikia huruma. Bwana Yesu asifiwe. God is close to the brokenhearted, and he is also the God of miracle. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati ambapo wewe umeona umefika mwisho, wakati ambapo uwezi, ukitazama usongi, ukiangalia mbele, ukiona huku, ukiona pande zote, hakuna njia. Bwana asifiwe. Umevunjika moyo, Mungu yuko hapo. Wakati ambapo umevunjika moyo, Mungu yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka uvunjike moyo, ndiye akifanya miujiza. Ndiye wakati ambapo anaondoa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Akiondoa hiyo shida, wakati ambapo Mungu ataondoa hiyo shida, unatambua ya kwamba kweli Mungu yuko. Bwana asifiwe. Point number 3. Take away the stone. Bwana Yesu asifiwe. John 11:39. Yesu aliwaambia, take away the stone. Bwana asifiwe. Wewe jiulize, mbona Yesu mwenyewe hakwenda kutoa hiyo mawe? Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yesu naye alikuwa na uwezo wa kutoa hiyo mawe, mbona yeye mwenyewe hakuenda? Akatuma watu, nendeni mkatoe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kitu ambacho kimekufa hakina uhusiano na ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ukikufa hauna uhusiano wowote na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni ni ufalme ambao unadumu milele, haukufi. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus could not move the stone, but he told them to do it. Bwana asifiwe. Ndio nimewauliza, Mungu Yesu mwenyewe hakutoa hiyo mawe, hakutoa kwa sababu hawezi associate na dead people. Bwana asifiwe. The stone. Bwana asifiwe. Stone, maana ya mawe, mawe ni nini? Unbelieving. Wewe uamini. Bwana asifiwe. Uamini ya kwamba Mungu ana exist. Kitu kingine, uoga, unaogopa. Wakikwambia fanya kitu fulani unaogopa. Hiyo ni mawe. Bwana asifiwe.
Bad habit, tabia mbaya. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu mwenye tabia mbovu. Bwana asifiwe. Hautamaniki kwa jamii. Hiyo ni mawe. Bwana asifiwe. Shame, aibu. Wewe ni mtu wa aibu. Uko tu na aibu. Bwana asifiwe. Hiyo ni mawe. Na ile mentality ya kusema it's too late, nishachelewa. Bwana asifiwe. Wewe kwa kila kitu yenye unasema, kila kitu yenye unaangalia ufanye, unasema hata hivyo ningefanya lakini nishachelewa. Bwana asifiwe. Hiyo ni mawe. Inafaa wewe mwenyewe utoe hiyo mawe. Bwana asifiwe. Hiyo mawe ambayo umejiwekea ya kusema siwezi, sikuamini, naogopa. Ondoa hiyo mawe. Bwana asifiwe. Mwite Yesu ataondoa. God will do the miracle. He need us to remove what block it. Bwana asifiwe. Mungu anafanya miujiza, lakini lazima uondoe kile kitu ambacho kinakuzuia, kile kitu ambacho kinazuia. Bwana asifiwe. Mungu ako tayari kukubariki, lakini we mwenyewe hutaki kufanya kazi. Bwana asifiwe. Unasema nitabarikiwa. Utabarikiwa wapi? Maana Biblia yenyewe inasema usipofanya kazi na usikule. Bwana asifiwe. Na Biblia yenyewe inasema pia fanyeni kazi. Bwana asifiwe. Kwa maana before Yesu aite hao wanafunzi walikuwa wanafanya kazi. Bwana asifiwe. Mungu hawezi chukua kitu ambacho ni kibure, kitu ambacho hakifanyi kazi. Bwana asifiwe. Kitu ambacho hakina faida, hakina manufaa katika ufalme. Bwana asifiwe. Mungu anachukua mtu ambaye akimchukua akimweka kwa ufalme, anajua huyu mtu ni wa manufaa katika ufalme wangu. Bwana asifiwe. Next point, he called himself by the name. Bwana asifiwe. Mungu hakusema, Yesu hakusema wewe mtu njoo, alimuita Lazaro. Bwana asifiwe. So Yesu anakujua kwa jina yako. Bwana asifiwe. Anakujua vizuri sana kwa majina yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akikujua vizuri atakuita kwa majina yako. Bwana asifiwe. Jesus did not say dead man come out. He say Lazarus. Bwana asifiwe. Yesu hakusema mtu aliyekufa njoo, alisema Lazaro njoo. Bwana asifiwe. God knew your name. The same voice that called Lazarus is calling you. Your dead dreams, dead marriage, dead faith. Bwana asifiwe. Hiyo sauti hiyo iliyoita Lazaro ikamwambia Lazaro njoo. Hiyo hiyo sauti inakuita, inakwambia kuja. Kuja, toka kwa hiyo kutoamini, toka kwa vitu ambavyo haziwezi kusaidia, toka kwa hiyo, wachana na hiyo uoga. Bwana asifiwe. Inakuita hiyo sauti, inakuita njoo. Bwana asifiwe. 4 days dead. Bwana asifiwe. It too late for man, but right on time for God. Bwana asifiwe. Siku 4 zilionekana kwa mwanadamu ameshachelewa. Bwana asifiwe. Lakini kwa Mungu ndio ilikuwa wakati ambapo inafaa itendeke. Bwana asifiwe. So hiyo kitu ambaye wewe unaomba Mungu, unaharakisha Mungu, unaambia Mungu nitendee sasa. Bwana asifiwe. Ukiharakisha Mungu, Mungu atasema wakati bado, tulia, wakati wako bado. Bwana asifiwe. Point nyingine, he loosed himself and let him go. Bwana asifiwe. John 11:44. Bwana asifiwe. Wakamfungua na wakamwambia nenda. Bwana asifiwe. Lazarus come out alive, but still binded with the grave's cloth. Bwana asifiwe. Licha ya kwamba Lazaro alifufuka, Lazaro alitoka kwenye kaburi. Bwana asifiwe. Lakini alitoka na yale mavazi, yale mavazi ya kaburi, yale mavazi ambayo yalikuwa amemfunga. Bwana asifiwe. Mavazi ambayo yamekufunga hutaki kusonga. Mama ambaye amekufunga hutaki kuamini. Mama ambaye amekufunga. Bwana asifiwe. Hiyo ni mavazi ya kaburi. Bwana asifiwe. Mavazi ambayo Hiyo ni mavazi ambayo ilifunga Lazaro, huwezi kusonga. Bwana asifiwe. Mavazi ya kaburi ni mavazi ambayo ukivaa hayo mavazi ya kaburi hauwezi kusonga. Utakuwa unafanya mambo hayasongi. Unafanya vitu vinaharibika tu. Ukianzisha biashara, biashara inafunga. Unapata kazi leo, kesho unavutwa kazi kwa sababu ya mavazi ya kaburi. Bwana asifiwe. God raised you, but the church helps you to get free from the old ways. Bwana asifiwe. Mungu anakufufua, lakini kanisa ndio inakusaidia kutoka katika ile mwenendo yako ya zamani. Kama ulikuwa unakunywa bangi, kanisa sasa ndio itakusaidia, ikusaidie ufanye uachane na hiyo mambo ambayo ulikuwa unafanya. Bwana asifiwe. Lakini sisi wa Kristo, mtu ameokoka leo, mnataka aache leo pombe, aje? Bwana asifiwe. Hata wewe aje. Hata wewe sasa mtu akuja kuambia sitaki uende kanisa, utakosa. Ni hivyo. Pia mlevi yuko hivyo. So it's a process. Salvation is a process. Bwana asifiwe. Lazima mumpe guidance, akae chini ya mafundisho pole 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 pole, alafu yeye mwenyewe atakuja awache. Bwana asifiwe. Si sasa mimi tuseme mtu ni mlevi, amekuja ameokoka, amesema mimi nataka kuokoka, nataka kuachana na ulevi. Bwana asifiwe. Nimeokoka. Bwana asifiwe. Alafu kesho unampata yuko pale pale anakunywa. Utaanza kumnyoshea kidole umwambie, ai bwana ndugu, si ulisema umewacha? Ndugu, si ulisema bwana, umerudi tena? Hapana. Inafaa unaelewa, you need to understand. It's a process. Si ati ni kitu ambayo utaamka leo na uache, ama utaamka leo na ufanye. Bwana asifiwe. Ni vigumu sana. Bwana asifiwe. New believers restore people. Healing people still need deliverance from the grave's cloth. Old mindset, old friends, old sins. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza, huyo mtu mwenye ametoka kwa ulevi apate rafiki, rafiki ambayo ni rafiki ambaye anamjua Mungu. Bwana asifiwe. Akipata rafiki ambaye anamjua Mungu, huyo rafiki atamfunza, atamguide. Bwana asifiwe. Atamuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Si yule rafiki ambaye atakuja hapa aseme, nani wachaneni na yeye. Huyo alirudi kwa pombe, alikunywa pombe Monday. Bwana asifiwe. Hapana, inafaa mtu ambaye anajua kuchunga, anajua kulea. Bwana asifiwe. Ndio maana wachungaji wako, kazi ya wachungaji ni kulea. Wanalea, wanakulea, wanakufundisha jinsi ambayo inafaa ukae, jinsi ambayo inafaa utembee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize, wewe umeokoka leo, ulikuwa hauendi kanisa, tuseme ulikuwa unakaa tu nyumbani kwa nyumba, ukasema ya kwamba nataka nianze kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Unajua itafika Sunday, one Sunday usahau, kwa sababu ushazoea ile mentality yako. Sunday ni siku kama siku zingine, hakuna penye unaenda. Bwana asifiwe. So wewe mwenyewe inafaa ujiangalie, ufunze huyo mtu, umwambie Sunday inafaa tuende kanisa. Leo ni siku fulani ya kanisa. Leo tunaenda kufanya kitu fulani. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo unakuza mtu, na hivyo ndivyo utakavyomsaidia kutoka katika hiyo mavazi ya kaburi. Bwana asifiwe. Kwa maana ulevi ni moja ya mavazi ya kaburi. Bwana asifiwe. Ulevi, wizi, hiyo ni mavazi ya kaburi. Bwana asifiwe. Na ukikuwa na hiyo mavazi, hata ukue kanisani, lakini uko na mavazi ya kaburini. Bwana asifiwe. Utakuwa unasema nimeokoka Sunday, Monday uko huko unafanya vitu vyako, kwa sababu hiyo mavazi bado uko nayo. Bwana asifiwe. Na pia kitu kingine, kuwa mtu wa kukubali, wakikuonya ukubali, wakikurekebisha kubali kurekebika. Bwana asifiwe. Usiwe ule mtu ambaye unasema mimi najua, na vile mimi najua ni hivyo ndo nafanya. Bwana asifiwe. So hapo hautasaidika. Bwana asifiwe. So inafaa mtu kama huyo akikuja umpe direction. Mchungaji Meza ya mchungaji, mumfunze yani kwa njia ya upendo. Bwana asifiwe. Upendo, yani mkue karibu sana na yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimekufa kwa maisha yako, huenda ni kazi yako, watoto wako, jamii yako, ndugu zako, walikuwa wamekufa, walikuwa katika mavazi ya kaburi, wengine hata walikuwa wamekufa tayari. Bwana asifiwe. So ni jukumu lako, ni jukumu lako wewe kwenda kuwatoa kule kaburini, kuwaleta. Bwana asifiwe. Na once Mungu amewaokoa kutoka kule kaburini, amewaleta. Bwana asifiwe. So wewe ndio inafaa uwalee katika njia ambayo inampendeza Mungu. Kwa maana unapata njia zingine ambazo sisi tunafanya, kuna vitu ambazo sisi tunafanya, tunaangalia kwa mawazo yetu ni mazuri, inapendeza, lakini mbele za Mungu ni chukizo mtupu. Bwana asifiwe. Inafaa mambo ambayo utafanya, omba Mungu neema, ambia Mungu akupe neema ya kuelewa mambo ambayo yanampendeza, ya kuelewa, kufahamu njia zake, ufahamu jinsi ambavyo Mungu anataka ukae, ufahamu jinsi ambavyo Mungu anavyotaka uwe katika huduma. Bwana asifiwe. Unajua kila mtu ako na huduma yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu mahali, huyo mtu akiona mtu ameingia hapa kanisani, kitu ya kwanza aone ni mlevi. Huyo mtu ako na ile neema ya kwenda kukaa na huyo mtu na amuongeleshe mpaka huyo mtu enyewe aone, yenyewe kweli nafanya kitu mbaya. Bwana asifiwe. Lakini kuna mwingine hana hiyo neema, hata aende hapo, hata ajaribu aje, hataweza. Bwana asifiwe. Hiyo ni neema. Hiyo neema Mungu awachilie juu yetu, ili tujue jinsi ya kuongoza watu, ili tujue jinsi ya kukaa na watu ambao bado hawajakomaa katika wokovu. Bwana asifiwe. Kwa maana si kila wakati utakuwa mtoto. Bwana asifiwe. Pia mtoto anazaliwa, anakuwa kijana, anakuwa mzee, anakuwa mkuka, anakufa. Bwana asifiwe. So pia wewe katika huduma usibaki kuwa mtoto. Komaa, enda juu, panda juu. Sasa wewe umekwamilia, mimi niko hapa, mimi ni mwimbaji, sitoki kwa kuimba, sitoki kwa kuhubiri, mimi sitoki. Haya, hao wengine wenye wanakuja wakae wapi? Bwana asifiwe. Kwa maana the more utasonga, kuna mwenye atakuja hapo. Kuna mtu anangojanga. Wewe umesonga na yeye anaingia hapo, anaingia kwa nafasi yako. Bwana asifiwe. So wewe umekwama, hutaki kusonga, umekwama hapo hapo, hutaki. Haya, hao wengine waende wapi? Bwana asifiwe. Kama mimi, kulingana vile mimi na understand, according to my understanding, uimbaji ni kifunguo unapewa. Hiyo ni kifunguo umepewa. So ukitumia hiyo kifunguo vizuri, utafungua ujue wewe inafaa uende katika huduma gani. Kwa maana huduma ni tano, hakuna uimbaji hapo. Bwana asifiwe. Hii huduma tano ndio tunang'ang'ania. Bwana asifiwe. So wewe umekwama kwa uimbaji, hutaki kufungua ujue huduma yako ni ya uinjilisti, huduma yako ni ya ualimu, huduma yako ni ya apostle. Umekwamilia mahali moja, hutaki kusonga. Bwana asifiwe. So umekwamilia kwa uimbaji, kifunguo ambayo umepewa. Wengine wanakuja wanakupita, wewe unabakingi tu hapo ukiimba. Miaka nenda miaka rudi, wewe unaimba. Bwana asifiwe. Si mbaya, lakini ukumbuke siku za mwisho wanasema utalipwa kulingana na kazi yako, matendo yako. So wewe umekwama hapa, hutaki kusonga, utalipwa aje? Bwana asifiwe. So inafaa utumie hiyo kifunguo vizuri. Tumia kifunguo. Kama umepewa kifunguo, understand it, this is a key. I have been given a key. Open the puzzle in front of you so that you can understand what is your calling in the ministry, what is your calling in the kingdom of God. Bwana asifiwe. Inafaa ufungue ndio ujue wewe wito wako ni gani, umeitwa kufanya nini. Kwa maana uimbaji si wito. Uimbaji ni wito, lakini ni kama acha niseme hivi, ni kama first stage of salvation. Kwa maana ukiangalia youth wengi wanaokokanga kwa sababu ya uimbaji. Hiyo ni first stage. Vijana wengi sana ukimuuliza, wewe uliokoka kwa nini? Atakwambia nilienda kanisa ingine, niliona vile wanaimba, nikasema wacha niingie hapo niimbe hata mimi, nijifunze kuimba. So hiyo ni first stage. So umegoma kwa stage 1.
Hutaki kusonga. Umebaki class 1. Wengine wanakuja wanatoka class 1 wanaenda class 2. Wewe umebaki hapo. Sasa utasaidiwa aje? Umeona? So uimbaji ni kifunguo umepewa. Bwana asifiwe. Nikimalizia, kwa sababu hapo pia tumesoma Biblia inasema Lazaro alikuwa amekufa. Bwana asifiwe. Huenda kuna vitu ambavyo vimekufa kwa maisha yako. Huenda kuna mambo ambayo ukiona unaona imekufa. Bwana asifiwe. Huenda kuna vitu ambavyo ukitazama unaona vimekufa. Bwana asifiwe. Umeona umesema, ai, kazi yangu imekufa. Umejaribu kufungua biashara, umejaribu kufanya kazi, umejaribu kutafuta kazi, lakini unaona huoni kitu mbele, unaona giza. Bwana asifiwe. Na kwa hapa nakwambia kwamba kimbilia Yesu. Kimbilia Yesu. Yesu anakuita. Njoo. Bwana asifiwe. Ukija kwake, Bwana asifiwe. Ukija kwa Yesu, Yesu atakupa vyote. Bwana asifiwe. So kama maisha yako, huenda kuna vitu ambavyo vimeangamizwa na shetani kwa maisha yako. Huenda kuna vitu ambavyo vimeangamizwa katika jamii yako. Huenda kuna mambo ambayo yameangamizwa katika maisha yako. Huenda kazi yako imeangamizwa. Huenda ni watoto wako wameangamizwa. Huenda ni ndugu zako wameangamizwa. Wamewekwa katika kaburi. Wamewekwa katika kaburi. Ambia Mungu, Mungu yuko, atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko. Mungu aliyemfufua Lazaro, aliyemtoa Lazaro katika kaburi, aliyemtoa Lazaro katika kaburi, aliyeamrisha watu wafungue Lazaro, aliyeamuru Lazaro atoke kaburini, aliyeamrisha. Mwite Yesu, ambia Yesu, ambia Yesu mama ambaye alikuwa amekufa kwa maisha yako. Ambia Yesu vitu ambavyo vimekufa avifufue sasa. Ambia Yesu kazi yako ambayo ilikuwa imekufa, maisha yako ambayo ilikuwa imekufa, walikuwa wameiweka kwa kaburi, walikuwa wamezika maisha yako, walikuwa wamezika mafanikio yako, walikuwa wamezika ndoto zako, walikuwa wamezika. Yesu yuko hapa, yeye anafufua. Alivyofufua Lazaro, alivyofufua Lazaro, alivyofufua Lazaro, anakufufua, anavifufua vyote. Yeye anavifufua vyote, vyote vilivyokufa, vyote vilivyokufa anavifufua. Mwite Yesu, ita Yesu, ita Yesu afufue, ita Yesu afufue, ambia Yesu afufue, afufue kazi yako, afufue huduma yako, afufue watoto wako, afufue, afufue, afufue ndugu zako, afufue jamii yako. Yesu afufue, maana yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye ufufuo. Waliposema Lazaro amekufa, Yesu alipokuja walisema ananuka, walisema ashakufa, tushamzika. Yesu hakusema sasa tumemzika tusahau. Yesu alisema mumemweka wapi Lazaro? Mumemweka wapi Lazaro? Leo Yesu anasema wameweka wapi maisha yako? Wameweka wapi maisha yako? Wameweka wapi maisha ya watoto wako? Wameweka wapi? Wameweka wapi? Wameweka wapi? Yesu alipoonyeshwa akasema, aliamurisha, ondoeni hilo jiwe, ondoeni hilo jiwe, ondoeni hilo jiwe. Sasa leo Yesu anaamurisha hilo jiwe la juu ya watoto wako, hilo jiwe lililowekwa juu, hilo jiwe lililowekwa juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, Yesu anaamurisha, Yesu anaamurisha liondolewe, linaondolewa, linaondolewa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu. Walipoondoa jiwe, Yesu akamwita Lazaro. Yesu akamwita Lazaro. Lazaro alipotoka, Lazaro alipotoka, alikuwa na mavazi ya kaburini, alikuwa na mavazi ya kaburini. Yesu aliamurisha, mvueni hayo mavazi, vua hayo mavazi ya kaburini, vua hayo mavazi ya kuzimu, vua hayo mavazi, vua hayo mavazi. Yesu anaamurisha mavazi uliyofungwa, mavazi yaliyokufunga, wanaamurisha, Bwana amurisha ikafunguliwe, inafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Jehova.
Haleluya.
Wakati ambapo alipofunguliwa, Yesu akamwambia Lazaro, nenda, nenda.
Asante Yesu. Asante maana unaweza Baba. Tukumbuke Mfalme.
Sasa leo Yesu anasema tembea kwa ushindi, tembea na ushindi, tembea kwa ushindi.
Nenda
Unatembea kwa ushindi, kwa maana Yesu amekushindia, yeye amekushindia. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Mfalme wa amani, asante Jehova.
Ni wewe tu, ewe Yesu wangu,
Yesu anapoita, Yesu anapoita, kila kilichokufa kinafufuka.
ni wewe
Yesu alipoita Lazaro alifufuka.
Bwana, ni wewe
Yesu anapoita, vyote vilivyokufa vinafufuka.
ewe Yesu wangu, ni wewe
Mungu anapoita, vyote vilivyokufa vinafufuka.
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu,
Anafufua. Yesu anafufua, anafufua vyote, vyote vilivyokufa katika maisha yetu, katika jamii yetu, yeye anafufua.
ni wewe
Asante Mfalme.
Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Yesu wangu, asante Yesu.
Sema Bwana, Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu.
Baba ni asante. Yesu wangu wewe. Father, we thank you for your name Father.
Sema Bwana, Bwana, ni wewe tu,
Baba ni asante kwa sababu ya mchana wa leo.
ewe Yesu wangu.
Baba ni asante kwa uaminifu wa jina lako. Baba ni asante, Baba ni asante kwa sababu ya siku hiyo.
Sema Bwana, Bwana, ni wewe tu,
Father, we love you, we honor your name. Oh, we declare this over in the mighty name of Jesus.
ewe Yesu wangu.
Tunakupenda Baba yangu kwa sababu wewe ni Mungu. Baba ni asante kwa uaminifu wa jina lako. Baba ni asante Yesu ni kwa sababu umetenda.
Sema Bwana, Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu.
Oh,
Sema Bwana, Bwana, ni wewe tu, ewe Yesu wangu.
Yesu wangu wewe. Asante Yesu, asante Yesu. Father ni asante. Asante kwa mchana wa leo. Asante kwa neno lako. Asante Yesu kwa sababu tumesikia neno hili. Wapendwa, neno la Mungu limepita. Sina jambo la kuongeza na kutoa, bali ni kusema tu ya kwamba wakati Lazaro alikuwa kwenye kaburi, neno la Mungu linatuambia kwamba hakuingia tu kwenye kaburi kuingia tu, bali aliweza kufungwa sanda. Na leo tumesikia neno la Mungu limetuhimiza na kutufundisha kwamba wacha sanda ituondokee, tukemee hiyo sanda ambayo imetufunga maisha yetu, sanda ambayo inaonekana ya kwamba maisha yetu yasisonge, sanda ambayo inatokezea mbele yetu kutuonesha mambo tuliyoyatenda hapo nyuma, inatuambia kwamba tukose kuendelea na safari. Lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu wakati Yesu alipokuja alikuwa amebakisha tu, alikuwa amekaa siku mbili hajafika. Lakini wakati alikuja hata sanda ilitii, kwa sababu Lazaro alipokuwa kaburini, alipoitwa jina lake, za Lazaro aliweza kuamuka na Lazaro aliweza kufufuka. Nashukuru mtumishi wa Mungu kwa neno ambalo umepita leo mchana wa leo, ya kwamba Licha ya kwamba maisha yetu yataonekana kwamba hayawezi songa, licha ya kwamba tutaonekana ya kwamba mambo yetu tunaletewa sinema ya hapo nyuma, lakini neno limetuambia kwamba tunapoita jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina ambalo linashinda majina yote, tunaibuka washindi dhidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa sababu Maria alikuwa na wasiwasi na hata alienda kuitwa. Ukisoma hilo andiko ambalo mtumishi ametufundisha, ni kwamba alipoenda kuitwa hakutaka kukuja kwa sababu alisikia vibaya, mbona Yesu ameitwa? Na Yesu hakuenda tu kuambiwa kwamba unaitwa kwa sababu Lazaro amekufa. Alienda kuitwa kuambiwa rafiki yako Lazaro amekufa. Haleluya.
Amen.
Akaona ya kwamba nitakapoongeza jina rafiki, labda Yesu atakuja mbio. Lakini Mariamu alisikia amehuzunika moyoni kwa sababu rafiki yake amekufa, lakini Yesu akachukua muda. Lakini mchana wa leo wacha tutiane moyo ya kwamba licha ya kwamba Yesu atachelewa maishani mwetu, atafika siku itakapowadia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi wimbo unavyotuambia kwamba hata kama atachelewa lakini atatenda. Haleluya.
Amen.
Nataka uinue mikono wako juu. Labda kwamba kuna maisha ambayo labda tunapitia. Oh, shetani ni muongo. Anatupa mawazo ya kufikiria ya kusema kwamba Mungu hawezi tenda. Lakini wakati wa Mungu unapofika, Mungu anatenda na anatenda kwa majira yake. Nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie tu Mungu atusamehe dhambi zetu.
Mtakatifu.
Mungu atutakase.
Yesu, katika jina la Yesu.
Na yeye ni Mungu ambaye anaketi mahali pa juu, mahali pa siri.
Ole Jehova, imefika nyakati tumeweza kupokea chakula cha mioyo, tumeweza kuipokea chakula cha mchana wa leo Bwana Yesu.
Tunapoomba kabla hatujaomba, yeye ni Mungu anajua tunataka kuomba nini. Ongea na Mungu mchana wa leo.
Tunanena mahali hapa tukitangaza nguvu zako Yesu.
Mwambie kitu. Fungua kinywa chako wapendwa, fungua kinywa chako.
Tunanena ya kwamba Jehova, kupitia neno lako Yesu, tumeona ya kwamba umeshuka na umetenda Bwana.
Baba, ni asante kwa mchana wa leo, samehe dhambi zetu, tutakase.
Wacha Yesu, mchana wa leo Baba, tumebarikiwa mahali hapa kwa ajili ya nguvu Yesu, tumebarikiwa mahali hapa kupitia neno lako Yesu.
Asante kwa neno lako limeweza kupita mchana wa leo. Baba, tunaomba Baba Mungu wangu ajabu, sanda ambayo imefanyika kuwa kizuizi, kizingiti maishani mwetu mchana wa leo Yesu, tunaita damu ya Yesu, damu yenye nguvu, mfalme wa amani, Simba wa Yuda.
Wacha neno lako likaweza kujenga mioyo zetu, wacha neno lako Jehova likaketi katika vilindi vya mioyo zetu, wacha neno lako Jehova likakuwa neno lenye kuinua Bwana. Ni asante kwa ajili ya mchana wa leo Bwana, ni asante kwa ajili ya neno lililopita Yesu.
Baba, nena na watoto wako mchana wa leo. Baba Yesu, tunapotamka jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na mamlaka.
Umedhihirisha katika maisha ya kwamba unaweza Yesu, umedhihirisha maishani ya kwamba Jehova unaweza Yesu, na unastahili kwa kila jambo Yesu.
Baba, watumishi wako, Baba, watoto wako, tunanyenyekea chini ya miguu yako ili ukaweze, tunashuka chini ukaweze kuinuliwa.
Angalia wajoli wako na kulilia, ni kwa ajili ya kwamba Yesu kuweza kuonekania Yesu maishani pako Jehova na kuhitaji kwenye vikaza mioyo zetu Baba na kuhitaji.
Ni asante, ni kwa sababu umetenda.
Oh Baba, umeinuliwa katika mioyo yetu.
Uinuliwe, upewe sifa.
Ni asante Bwana, asante Yesu.
Unajua tunatamani tu kusamehewa, lakini hatutamani kukua refined, yani kukua watu ambao ni wa kutembea katika ukweli wa Mungu, kutembea katika uwepo wa Mungu.
Asante.
Tuko tu tayari kuomba Mungu msamaha, lakini wacha mchana wa leo neno limepita likatende kazi, likatukumbushe ya kwamba tuache yaliyokufa ndani yetu, Mungu ana uwezo ya kuyafufua. Haleluya. Yaliyokufa ndani yetu Mungu ana uwezo ya kuyafufua.
Amen.
Licha ya kwamba tutasema kwamba yamekwisha, lakini Mungu wetu anasema ya kwamba yeye hatasahau, bali atakuwa nasi tangu hapo jadi, hapo nyuma hadi kuendelea. Yeye ni Mungu ako pamoja nasi.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Revelation 22 inatuambia kwamba yeye ni Alpha na Omega, yeye ni mwanzo na tena mwisho. Yeye ni Mungu anajua kila jambo ambalo tunatamani, kila jambo ambalo tunahitaji.
Amen.
Oh, nataka tuombee wagonjwa mchana wa leo.
Asante Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nimesimama hapa mbele, nimekuja na kijana ambaye usiku hajalala, usiku amekesha.
Asante. Oh Jehova, tunakataa uongozi wa magonjwa Yesu.
Tumekesha usiku. Oh, wanasema kwamba kama hauwezi kesha kwako nyumbani, kuna wakati wewe inafika inabidi ukeshe kwa lazima.
Oh Yesu,
Tumekesha usiku tukiomba asubuhi ifike. Na wapendwa, asubuhi haifikangi haraka. Asubuhi haifikangi haraka.
Yesu.
Lakini nataka niseme hivi. Nataka tuwe na imani moja. Labda kuna wagonjwa ndani ya nyumba hii. Labda kuna mgonjwa umeacha nyumbani. Labda kuna mtu umepigiwa simu ya kwamba ni mgonjwa. Nataka uchukue tu hatua ya imani. Oh, tunapoomba kwa ajili ya wagonjwa. Baba Mungu, ni asante kwa mchana wa leo.
asante Bwana,
Asante Bwana.
Tunakuja mbele zako Baba tukisema jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa.
katika jina la Yesu. Oh Yesu mfalme,
Baba, ni jina Baba bayana majina makuu, majina ambayo Yesu hatuwezi yatamka ovyo ovyo, majina ambayo yana nguvu na uweza, majina ambayo Baba yana mamlaka. Mchana wa leo Yesu tunainua jina lako kuu, Tukinena Yesu uzima, tukinena Yesu uponyaji.
Yesu.
Yes.
Mchana wa leo tunasema tu ni asante.
Asante Bwana.
Mchana wa leo tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Ni asante kwa uponyaji.
Asante Mfalme.
Ni asante kwa kutuinua.
Oh Yesu.
Ni asante kwa kutukumbusha Yesu kukimbilia msalaba, kwa sababu msalaba kuna uzima.
Asante. Oh Mfalme. Ponyaji.
Kwenye msalaba kuna uponyaji.
Oh Yesu.
Baba, neno lako linasema, Baba Yesu, tizama yote kwa mapigo yako.
Oh Yesu.
Yesu, tuliweza kupokea uponyaji.
Oh Yesu.
Mchana wa leo tunakumbuka wote wagonjwa.
Katika jina la Yesu.
Baba Yesu, tunatamka Yesu uzima juu ya miili yao.
Oh Yesu.
Tunatamka Yesu watu waponyaji kwa jina la Yesu.
Yesu, twashikisha nguvu zako kupitia jina la Yesu.
Watu wanaenda kuinuka vitandani wakiimba wimbo mpya, wakisema Yesu umeweza kuwatendea.
Oh Baba, ukainuliwe.
Kuna watu hawana amani ndani ya miili yao.
Oh Bwana.
Tizama shetani, Mungu wangu ajabu, amewatembelea kwa ajili ya maumivu, bali mchana wa leo kwa uweza na mamlaka uliotupatia kupitia neno lako Baba, ya kwamba sanda ambayo Yesu tizama imetufunga tunaharibu mchana wa leo, tukiangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Oh. Oh, jina la Yesu Kristo.
Ni asante kwa damu ya Yesu, uinuliwe upewe sifa, ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante. Oh Yesu. Bwana.
Asante Baba, naombea hata nchi yetu ya Kenya.
Oh Yesu.
Baba, tunaiweka mikononi mwako.
Unatawala.
Tizama Yesu, katika msimu huu, msimu ambao watu hawajui watakimbia wapi, watu hawajui watafuata mirengo gani.
Yes. Oh Yesu.
Baba, ninaomba Yesu, simama na sisi. Baba Yesu, tupatie neema ya kuweza kusimama na sisi kwa jina la Yesu. Asante Baba, naombea Yesu wanasiasa wote. Ninaombea Yesu hata nchi ya Kenya, Baba Rais, wabunge na mawaziri wote tunaweka mikononi mwako. Hata jeshi la Kenya tunaliombea.
Oh Yesu.
Asante ni kwa sababu umetenda.
Wacha zifanyike.
Asante kwa ajili ya ibada ya leo, ibada ambayo Yesu ni ya Mungu, ibada ambayo ni ya baraka.
Ni asante. Oh Yesu. Oh Yesu.
Asante kwa ajili ya neno ambalo Yesu limeweza kupita.
Asante.
Upokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Mungu. Mpe Yesu wetu makofi, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Asante, asante Bwana.
Amen.